Tueleza haya ndugu yetu anaitwa Batuli. Batuli mengi anashare nasi, anasema katika haya machache anatamani unisikie. Nikisema niongee yote tunaweza tukatumia muda mrefu sana kwa sababu safari yangu ni ndefu sana. Batuli anatueleza haya leo ikiwa ni siku ya kwanza. Batuli anaanza kwa kusema, mimi naitwa Batuli, ni mzaliwa wa Tanzania, mimi ni Mtanzania ndio. Na Batuli anasema nimezaliwa katika familia ya maisha ya kawaida, kawaida sana. Hii ni sentensi ambayo Batuli anasema akizungumza ndo watu wanaweza wakaelewa. Sio masikini, sio masikini, yani unajua kuna ile masikini kawaida, lakini sio kawaida, yani kawaida afu kawaida sana, ila kwenye umasikini hatupo. Batuli anasema nakumbuka mengi katika safari yangu ya maisha, lakini mimi ni binti ambaye nimekuwa na ndoto kubwa ya kutamani kusoma na nifike mbali sana kielimu, na wazazi wangu walinisomesha nikafika mpaka darasa la 7, lakini nilipoanza form 1 alianza kufariki mama, na nilipofika form 3 alifariki baba. Kwa nikabaki nikiwa niko yatima, siko mimi peke yangu, niko na ndugu zangu. Na wakati baba anafariki na mama amefariki, ndugu yetu wa kwanza, yani uzao wa kwanza kuzaliwa, na yeye bado alikuwa hajajisimamia kwamba labda ana kazi atubebe sisi wadogo zake, bado alikuwa naye yupo kwenye michakato ya kuelekea kufikia hatua ya kupata kazi. Kwa hiyo wazazi wote wanaondoka tukiwa bado tunahitaji sana, hasa sisi ambao tulikuwa bado tuna kiu na shauku ya kutamani kuendelezwa kimasomo. Ahadi zilikuwa ni nyingi sana, tutawasaidia, tutasupport, lakini mambo yalikuwa magumu. Tulijikongoja hivyo hivyo. Kwa upande wangu mimi kuomba huku, kuomba huku, jamani nisaidieni ada, nisaidieni ada. Nazungumza ni tofauti na elimu ya sasa ambayo mzazi unaweza ukampeleka mtoto shule na ukamsaidia kwa mahitaji madogo madogo, mavazi, yani tunazungumzia uniform, labda vitendea kazi vya shule ambavyo ni jukumu la mzazi na michango labda michache. Lakini zamani kulikuwa na ada na hivyo vitu vingine vyote. Kwa hiyo kama mzazi hajajiweka sawa, anaweza akakutana anashindwa kuendeleza watoto. Kwa hiyo mimi nilibaki nikiwa naomba, leo nimeomba hapa, kesho nimeomba hapa, ananichangia huyu, ananichangia. Hakuwepo mtu rasmi kwamba ninakusomesha. Lakini namshukuru Mungu nilifika mpaka kidato cha 6. Wakati napambana kutafuta chochote kwa ajili ya kujiendeleza, umepata hapo, umepata hapa, lakini hata maisha ya nyumbani yalikuwa magumu sana. Kwa hiyo nilianza kujishughulisha na shughuli za vibarua kwa muda, yani nikiwa mapema sana, nikiwa bado binti mdogo. Lakini yote hii ni kwa ajili ya kujipatia chochote kama chakula na kuendeleza maisha. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Leo ikiwa ni siku ya kwanza tunaanza mkasa huu. Batuli anasema basi nayakumbuka haya. Ndio. Batuli anasema, mimi Batuli nilipomaliza kidato cha 6, matokeo yangu yani ya mtihani wangu hayakuwa mazuri sana. Naweza nikasema kwa lugha nyepesi, ndoto zangu za masomo ziliishia hapo. Japo ndani yangu nilikuwa na shauku ikiwezekana ni pambane ili siku moja niweze kufika chuo, lakini ziliishia hapo. Na hii ikanifanya mimi nianze kufanya shughuli tofauti tofauti za kujitafutia chochote. Nilipata sehemu nikawa nauza duka. Kumbuka nilipata sehemu ya kuuza duka tu la mahitaji ya nyumbani kwa mama moja. Nimefanya hiyo kazi kwa mwaka mzima. Nakumbuka nikiwa niko hapa nafanya hii kazi, mmoja ya wateja ambao alikuwa akija hapa tukimhudumia, katika story tu za kuzoeana, akiwa anakuja mara kwa mara, aliniambia, Batuli, nasikia umesoma mpaka form 6.
Nikasema ni kweli. Hongera, kumbe msomi. Nikamwambia hivyo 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 tunapambana. Akasema unatamani siku moja ufike na chuo? Nikamwambia kabisa natamani nifike chuo. Sijajua, nazidi tu kumwomba Mungu siku anifungulie mlango na mimi niendelee na masomo. Tunapiga story. Huyu ni mteja ambaye amekuwa akija sasa, mwaka ni mrefu. Kuna wale wateja ambao ni permanent wanakuja. Hata kwa mfano yule bosi alikuwa anasema kuna wateja akija hata akikopa unamkopesha, huyu ni mmoja wapo, na alikuwa ni mdada ila ni mkubwa kwangu. Batuli anasema basi nakumbuka aliniambia sasa si ujiendeleze hata kidogo Batuli. Nikamwambia natamani, lakini sasa unaniona niko hapa. Unaniona niko hapa. Yaani kakangu aliniahidi, nikizungumzia mkubwa wetu wa familia, aliniambia atanisaidia, lakini hata yeye naona matarajio yake ya kazi anayoifanya impe mapato zaidi, lakini mambo yamekuwa tofauti. Na ndio maana sasa hivi kila mtu hapa nyumbani kwetu anajipambania. Kama hivi mimi nimepata kazi ya duka, namshukuru Mungu, napata chochote, narudi nyumbani na tunazidi kuendesha maisha. Niliona ushauri wake ni mzuri kujiendeleza, na ni kitu ambacho kiko ndani yangu, lakini kwa sasa hivi haiwezekani. Huyu ni rafiki mteja. Batuli anasema nakumbuka aliniambia siku nyingine, mimi na ndugu yangu anafanya kazi serikalini, nasikia wanatafuta masekretari. Sasa umefika form 6 lakini wewe unajua hata kompyuta? Nikamwambia kwa nini sijue? Sijui vingi, lakini nikipata hivi kompyuta kusema sijui kutype na vitu vingine hivi ni vya kujifunza. Akaniambia sijui, lakini ngoja mimi nitaongea naye, nitamwambia na huyo mtu amemaliza form 6 nini, halafu nitakwambia. Nikamwambia jamani, asante, nashukuru sana. Basi nikaanza kumkumbusha, yani kila nikimuona namwambia vipi, ananiambia nilimwambia elimu yako umemaliza form 6. Akasema sawa, haina shida, analifuatilia. Nikamwambia nisaidie ndugu yangu, yani napata kazi kwenye ofisi na kuwa secretary, ndugu yangu, mbona utakuwa ni muujiza mkubwa. Basi tulizungumza hivyo, kila mara anapokutana naye, anapokuja dukani, nikimkumbusha ile ahadi aliyoniambia kuna ndugu yake huko nafasi zimetoka, anisaidie. Sikuchoka kukumbusha. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Leo tunaanza mkasa huu, ndio na mimi niko hapa kukujuza mengi zaidi. Batuli anasema nazidi kuyakumbuka mengi katika safari yangu ya maisha. Nimeanza mwanzo kukueleza, natamani huko na kuelekea unielewe hiki ninachokisema. Ndio. Nikiwa hapa siku moja aliniambia huyu rafiki yangu, nimeongea naye, ameniambia kuwa mvumilivu, kuwa mvumilivu, ila nimempa habari kuhusu wewe. Ikitokea bahati ndugu yangu utaitwa, ila shida niliyoiona inaonekana wanataka wale watu pia amemaliza form 6 lakini ana ujuzi kidogo wa mambo ya kompyuta. Sasa alivyoniuliza mimi nimemwambia ukweli, kwa sababu haya mambo unaweza ukamdanganya mtu alafu ikawa tofauti. Kwa mimi nikushauri kitu Batuli, pamoja na kazi unayofanya, hebu tafuta vikozi, short course hizi. Kwa mfano ukienda kusoma kompyuta, inaweza ndio isiwe na faida kubwa unavyowaza, lakini inaweza ikakusaidia ukapata kazi sehemu. Unaona, unaweza ukapata kazi stationary, unaweza ukapata kwenye ofisi, ndio hivyo unakuwa secretary. Lakini na vitu vingi unaweza ukaaminika kwenye ofisi ukisema tu unajua kompyuta. Nikamwambia eti, akasema eh. Kwa hiyo angalia hapa ratiba zako, ikiwezekana upange muda, uwe una muda wa kutoka labda saa fulani kwa wiki mara moja au mara mbili, uende ukapata ujuzi. Nikamwambia wazo zuri, umeniambia kitu kizuri, kwa hiyo nafasi ipo, lakini nimekosa sifa. Akasema yani ndio hicho kitu nachokiona, kwa sababu Aliniuliza hilo swali, nilivyomjibu naona kama akaniambia basi hata usijali, tutamcheki. Haya, anatueleza anaitwa Batuli na kueleza zaidi. Huu ni mkasa wetu mpya msikilizaji, ambao tunaanza nao leo. Batuli anatueleza haya katika safari yake ya maisha. Batuli anasema kile kitu ambacho aliniambia huyu dada ambaye ni mteja kiliniingia sana ndani yangu, na siku sita hata nilipata nafasi ya kuzungumza na kakaangu. Ni kweli mambo yake hayako mazuri na mimi naona, na ndo kama nilivyokuambia tuko tunajishughulisha na shughuli za hapa na pale kwa ajili ya kuendesha maisha. Nilimwambia kaka, kaka akaniambia bado na ndoto ya kupeleka shule, bado na ndoto, utimize ndoto yako. Ni mambo yangu tu yamevurugika, endelea kujishikiza hapo, ninakuahidi nitakupeleka shule. Nikamwambia kaka, siku zinasogea, mimi nimepata wazo, kwa nini siende kozi ya kompyuta? Kaka akaniambia hizi short course. Nikamwambia ndio, nijue tu kompyuta, nijifunze speed za kutype na nini. Nasikia unaweza ukawa na chachu, kwa sababu kuna sehemu nilikuwa nimpata kazi, lakini huwezi amini kaka, kwa sababu sina cheti, sina ujuzi wa kompyuta, lakini ningekuwa na ujuzi na maana ningepata kazi, ningeenda kuwa secretary. Kaka akasema oh, sasa umeamuaje? Nikamwambia kazi kule naitaka, lakini kusema kwamba naweza nikapata hizo off kwa yule bosi wangu sijui. Akasema shughuli za duka, mtu akupe off mara, yani ufanye muda fulani uondoke, mtu anataka uuze duka kuanzia asubuhi mpaka saa 2 saa 3 usiku ndo duka linafunga. Atakubali wewe utoke mapema? Atamtafuta mtu mwingine. Nikamwambia sasa kaka, mimi sielewi. Akaniambia hebu nisubiri kwanza, niweke kwanza mambo yangu vizuri hapa kidogo. Kama ataweka mambo vizuri akakaa, wewe unaweza ukakaa nyumbani na ukafanya hiyo kozi. Nikamwambia kweli? Akaniambia ya, ngoja niweke mambo vizuri, niko napambana, lakini kwa sasa hivi endelea kufanya kazi. Batuli anasema basi niliendelea kufanya kazi, lakini lile wazo niliendelea kulifuatilia kwa kaka. Nikimwambia kaka vipi, ananiambia bado mambo, bado mambo, bado mambo, bado mambo hayajawa mazuri, bado mambo hayajawa mazuri. Lakini nikiwa bado naendelea kumngoja kaka, kwa sababu kaka aliniambia endelea kufanya kazi, niweke mambo yangu vizuri. Unajua ilipita miezi 9 niko naendelea kuuza duka. Kaka anasema sikilizia kwanza. Na hizi short course za kompyuta kwenye kusoma hizi short course sio gharama sana, lakini ndo uache hapa uende na bila uhakika kwamba nitatakiwa niwe na nauli, niwe na chakula huko na kuenda mahitaji ya kunihudumia. Ina maana mpaka kaka aseme sawa nenda, ina maana siendo atakuwa ananiwezesha sasa. Kwa hiyo siwezi kuacha hapa. Sasa nikiwa niko katika hali ya kuona matumaini mbona yanamfika mwisho, ngoja tu niendelee zangu kuuza tu duka, maana hivyo vitu vingine na ndoto navyo sijui vitatokea lini. Hapa nauza duka la vitu vya nyumbani. Hii ni lugha nzuri nikisema vitu vya nyumbani, eh? Yaani kwamba hapa tunauza sukari, tunauza chumvi, tunauza mafuta, tunauza viberiti, yani chochote utakipata hapa. Tunauza mpaka mkaa. Yaani hapo nje kuna mkaa. Ndio tunauza mpaka soda, tunauza maji, au wengi wanapenda kusema duka la mangi. Hivyo unajua yale maduka ndio ile ambalo mimi nilikuwa niko hapa. Na huyu bosi wangu alikuwa ananifurahia kwa sababu alikuwa anaona kwamba amepata mfanyakazi msomi, yani nimemaliza form 6, kwa hiyo anajua kwenye mahesabu niko vizuri na nilikuwa najitahidi. Hizi biashara zinahitaji umakini sana. Yeah. Kwa hiyo nimezidi kufahamiana na watu wengi, wateja wengi. Na kuna mteja mmoja. Huyu ni mteja na nimekuwa nikimbeba kama mteja. Na nimekuwa nikimheshimu sana kwa sababu yeye huduma zake alikuwa mara nyingi hashuki. Hapo kwenye hilo duka yeye anapaki gari. Kwa kipaki gari ina maana unamfuata, unamsikiliza, unarudi, unachukua mahitaji unayotaka anayohitaji unampelekea.
Nakupa hela unamrudishia change. Ah, asante, karibu sana bosi. Anaenda. Na ni mtu ambaye yuko serious, lakini pia ni mtu ambaye amenipita sana umri. Yaani amenipita, nikimwangalia huwezi kumuuliza mtu miaka yake, lakini ni mtu ambaye naweza nikasema ni mkubwa zaidi ya kakangu. Kwa hiyo hata akiwa anapita mimi nilikuwa na shikamoo kwa sababu namuona ni mkubwa. Sijui mengi kwa sababu alikuwa anapita ni mteja, lakini alikuwa ni mteja ambaye akipita ananunua vitu vingi. Kuna watu ambao wanamiliki maduka kama hayo wanakuwa wanaelewa. Yaani kuna mteja akipita hapo na gari anasema nipe hiki, nipe hiki, nikiwe shilingi ngapi? 80,000. Ndio mteja kama huyu. Ni mteja ambaye tunawathamini kwa sababu amepita maduka mangapi. Kwa nini aje hapo kwako? Unaona? Lakini hata katika namna ya watu kuzungumza, watu wanaopita hapa pengine labda wanakaa mazingira ya hapa. Sasa huyu nishai kuuliza, na watu wengine ambao ni wateja wangu nishai kuuliza, kwani unakaa wapi? Lakini mimi sijai kumuuliza kwani unaishigi wapi wewe? Ina maana mpaka umuulize, ina maana mna ukaribu zaidi. Sasa huyu mimi ni mteja, siko naye karibu, na ni mtu ambaye hajatengeneza mazingira ya kuzoeleka. Batuli anasema nakumbuka akiwa anakuja kwa majira haya, mtu ambaye waga yuko serious sana, alipaki gari akashuka. Sio mara ya kwanza anashuka, waga anashukaga, ila ni mara chache. Aliposhuka kwa awamu hii akaja na mimi nikawa nimetoka ili kumpokea, kwa sababu najuaga ni mtu ambaye hashuki. Sasa kwa sababu nilikuwa na wateja, labda alisikilizia dakika mbili tatu akaona ngoja amue kushuka. Kwa mimi moja kwa moja nikamwambia nisamee sana, nimekuchelewesha. Akasema hapana, hujanichelewesha, nipe maji. Batuli anasema nilichukua maji nikampa maji, akafungua pale pale akanywa. Nikamwambia unaweza ukaagiza tu nikakuandalia, unaweza ukaenda tu. Yaani akaenda kwenye gari yake, mimi nikamwandalia. Ni wateja ambao tunawaheshimu sana. Kuna mtu mfanya biashara ananielewa. Yes. Akaniambia no, mimi leo nataka nichague vitu mwenyewe. Nikaambia oh, kuna siku nimekuwekea vitu ambavyo kufurahishwa navyo. Akasema no, hapana. Hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Nasema niangalie vitu unavyopima vitu. Unajua sasa mteja akikwambia sentence kama hiyo, wewe kama mfanyabiashara unapata kuhisi labda kuna vitu nimevipima, labda anahisi kama namuibia na nini, yani kwa nini aje atake kuja hapa kusimamia, na ni mtu ambaye huwa hana utaratibu huo. Lakini uweze ukamuonyesha hivyo mteja zaidi, unamchangamkia, oh karibu sana. Akaniambia ungenipa kabisa kiti nikae. Nikamwambia sawa, hamna shida bosi. Kweli nikatoa kiti nikampa pale kiti akakaa. Nikamwambia ehe, nianze na nini? Akaanza kuniambia nipe soda. Anapenda soda mara nyingi sana, lazima anunue soda, na ananunua soda tofauti tofauti, sio aina moja. Basi nikamwekea anazotaka, akasema nipe unga, nikampa, nipe mchele, nikampa, na hivyo vitu anaagiza vingi. Nakumbuka amemaliza pale akaniambia bili yangu ni shingapi? Yani ni mtu yule unamwambia kiwango cha pesa ni hela zimelipwa. Sio yule mtu akusema talipa nusu, hiyo nyingine tamalizia, watu wa kuacha madeni. Huyu ni mteja ambaye haachagi madeni. Yani ni mteja haachagi madeni hata kidogo jamani. Kwa ni mteja wa faida sana kwa sisi wafanyabiashara. Ndio. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Batuli. Ni furaha yangu uendelee kufuatilia mkasa huu. Leo tukiwa tunamwanza, uyasikie haya ndugu yetu Batuli anashia nasi, hakika yatakusisimua. Batuli anasema nikambebea vitu nikaenda kumwekea kwenye buti, nikamwambia karibu sana bosi. Akaniambia asante. Akaniuliza swali, unaitwa Batuli nani? Mtu ambaye yani hatupigi story zaidi ya kusema mahitaji anayotaka na nini. Haraka haraka nikamjibu majina yangu yanayofuata. Akaniuliza wewe ni mkabila gani? Haraka haraka nikamjibu. Akasema sawa. Haya, Nikutakia usiku mwema, sababu ilikuwa ni jioni. Nikamwambia asante bosi, karibu sana. Akaniambia asante. Sasa hii njia huyo mtu hupita mara kwa mara, akiwa hana mahitaji na maana hapiti. Na kuna wateja ambao hata kama hana mahitaji lakini anaweza akakupungia mkono. Si unajua ile, yani kwamba hana mahitaji lakini amekuona au mmekutana mmetazamana, akakupungia hata mkono, yani hai hivyo, au akashusha kioo, mambo vipi? Mwingine anaweza akasimamisha kabisa gari akakusalimia. Huyu yeye hana mahitaji, hapungi mkono, hasalimii. Hata kama imetokea umemwangalia hivi ukatabasamu, hatabasamu. Na mara nyingi naona waga haangalii huku. Kwa kama amenunua hivi vitu vyake vingi, anaweza asipite hata siku kadhaa, labda akapita kanunua labda mkate hivyo. Batuli anasema ndio. Batuli anasema basi haya ni yale ambayo mimi nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Batuli anasema sasa leo huyu mteja akaja na akapata mahitaji ambayo anayahitaji. Siku inayofuata nikiwa niko nahudumia tu wateja wengine, yule mtu alipaki gari yake. Kwa na mimi haraka haraka hapa nahudumia ili niende nikamsikilize huyu mteja. Kuna wateja wale ambao unajua unawamudu, nisubiri hapa. Unanielewa eh? Na yeye haoni shida kukungoja, labda mnapiga story na nini, anaweza akakungoja ukamhudumia yule ambaye anaweza akawa anahitaji huduma kwa haraka. Kwa hiyo kuna huyo nilikuwa na mudu huko siku, nikamwambia mwenzangu subiri nimhudumie mteja. Yuko sawa. Kwa nikaenda kumfuata pale, akashusha kioo cha gari. Nikamwambia karibu bosi. Akaniambia usiniite bosi. Nikamwambia oh, karibu sana. Yaani namsikiliza anahitaji nini. Akaniambia maliza tu kuwahudumia wateja. Maliza kuwahudumia wateja, nitashuka. Nitakuja kukuambia anachohitaji. Nikamwambia oh, sawa sawa, karibu sana. Batuli anasema basi nikarudi dukani nikamhudumia kipenzi changu mteja wangu huyu, na akaondoka. Kwa hiyo huyu akashuka. Ameshuka. Kwa hiyo na mimi niko natamani kujua leo anahitaji nini nimhudumie. Wakati nikiwa nataka kumsikiliza akaja mteja mwingine akaniambia msikilize tu mteja. Nikamwambia oh, sawa sawa. Kweli nikamsikiliza mteja huyu. Sasa unajua mida hii yes. Okay.
EFM 103.3 Mbeya.
Ehe, sasa mida hii ambayo huyo mteja anakuwa anapita hapa ni mida ambayo pia kunakuwa na wateja wanakuja, kaja huyu kaja huyu, yani ni mida mizuri sana ya biashara. Nikamwambia karibu sana, akaniambia wewe nipe kiti. Sasa hii ya pili ndio nikasema moyoni. Nikamwambia sawa. Kweli nikachukua kiti nikamwekea. Hapa kwenye ile duka kuna mazingira tu mazuri, na kwa mfano kuna mida ambayo inaweza ikawa iko busy sana, naweza nikamwambia huyu bosi na mwanae huwa anakuja hapa na nipiga tafu na nini, tunasaidiana hapo wateja, wakati mwingine wanakuwa wengi, ila sio mara zote. Hasa hasa inapofika mida fulani kama ya jioni jioni ndio kunakuwa na wateja. Huko asubuhi kunakuwa wachache wachache, ila mida ya kurudi na maana watu wanakuwa wananunua vitu kwenda majumbani mwao. Ndio nilichukua kiti nikampa akaketi. Kwa hiyo wao wateja wakawa wamekuja hapa, Nikahudumia, nikahudumia. Sasa kukawa hakuna mteja. Nikamwambia karibu sana bosi wangu sasa. Akaniambia usiniite bosi, mimi naitwa John. Nikamwambia oh, asante sana kaka John. Unajua sijawahi kulijua jina lako. Akasema ya sio rahisi kulijua. Nikuhudumie nini? Nikupe mkate? Akaniambia kwa nini umehisi nataka mkate? Nikamwambia najua ukishanuaga vitu hivi ukipita labda unataka mkate au maji. Sasa maji pia ulinunua naona ya kutosha, na soda pia ulinunua za kutosha, na hisi ni mkate. Akaniambia no, hata sihitaji mkate. Mimi nilipita tu kukusalimia. Nikasema mimi jamani. Jamani nimekuja kusalimiwa. Nikatabasamu tu, niko oh, jamani asante bosi. Akasema usiniite bosi, mimi naitwa John. Batuli anasema basi nikamwambia asante sana kaka John, nashukuru sana. Namuita hivyo kaka kwa sababu yani naona hauwezi kumuita John kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana ni mkubwa. Eti amepita kunisalimia. Jamani, yani maajabu. Ni maajabu. Lakini yote juu ya yote nilifurahi, ni mteja wangu kweli. Akakaa hapa, unajua. Akakaa, nikahudumia wateja, nikahudumia wateja, nikahudumia wateja. Baadaye akaniambia haya, nikuongeshe chochote, nipe maji. Nikamwambia sawa. Sasa akachukua maji matatu akanipa 10,000. Nikamrudishia chenchi, akaniambia sasa hii na utakunywa maji. Nikamwambia hamna, watu usijali, mimi maji yapo hapa. Akaniambia usijali, hiyo utakunywa maji. Jamani, mteja ameamua kunibariki, kwa nini mimi nifanye moyo wangu kuwa mgumu jamani? Eti tunakataga keep change. Huwezi kukataa keep change kwa sababu sio dhambi. Kwa na mimi basi nikamshukuru Kajoni, niko asante. Akaniambia usiku mwema. Akatoka akaenda zake. Basi ikawa ni siku njema, basi pilika pilika, tukafunga mahesabu, siku ikaisha.
TikTok.
Mbele zaidi msikilizaji, na kusikia hiki ambacho ndugu yetu anaitwa Batuli anashare pamoja nasi. Na leo msikilizaji, kumbuka ndo kwanza tumeanza mkasa wetu. Huu ni mkasa mzuri sana, we karibu tuusikilize katika haya ambayo ndugu yetu anaitwa Batuli akishare nasi. Batuli anasema jamani, mteja wetu mteja wetu John sasa, hey, si akaanza kupita mara kwa mara. Nimekaa, John anapita tena, anapita pale, mimi naendelea kuhudumia wateja, naendelea kuhudumia wateja, naenda namsikiliza, ananiambia pia alipita kunisalimia mara tano hivi, akisema alipita kunisalimia. Hazungumzi sana, yani hivyo, vipi za kazi, poa, sio mzungumzaji. Lakini siku moja akaniambia, Batuli, wewe unakuwaga na off lini? Nikamwambia yani mimi off huwa nayo, lakini huwezi amini hata sikai off, labda hivi Jumapili, lakini ni asubuhi. Utakuta hivi akifika hivi mchana mchana nakuja tena ofisini. Akasema kwa hiyo yani hamna siku unapumzika siku nzima? Nikamwambia hiyo kama nikiwa labda na jambo labda nataka kufanya tunaweza nikaomba, na hivyo nimeshazoea pia, nimeshazoea. Akaniambia okay, nilikuwa natamani siku upate off na tamani siku kuongea na wewe, lakini nje ya mazingira haya. Nikamuuliza mimi? Yuko ndio. Nikamuuliza kuhusu nini? Akaniambia kwa nini unaniuliza hilo swali? Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Nikamwambia oh, okay. Naomba basi kesho nikipita uniambie lini unaweza ukapata off na nikapata nafasi ya kukaa na wewe, kuna kitu muhimu nataka kuzungumza na wewe. Nikamwambia sawa, basi kesho ukipita nitakuwa na majibu. Kwa hiyo kweli kesho ilipofika nilimwambia lini nitakuwa off. Nimeshamuomba bosi ruhusa na nikamuuliza unataka tuzungumze kuhusu nini na kwa nini iwe siku nzima? Je, haiwezi ikawa ni muda mchache tu tukazungumza? Akasema haitakuwa muda mrefu. Lakini Natamani kuongea na wewe, labda inaweza ikawa kirefu pia, lakini natamani tukaongee sehemu ambayo sio mazingira haya, kama itakupendeza. Nikamwambia hamna shida. Sasa mimi nina shosti yangu. Na shosti yangu na mimi, si unajua tena mambo ya shosti. Wewe, maana shogangu alikuwa anasema yule mbaba. Nani, si unajua mtu ambaye amekuzidi umri. Yule mbaba nimeliona gari yake pale, ndio alikuwa anakungoja shoga yangu. Mwenzangu. Yule mbaba nakwambia. Yani ni yule mbaba, yule mbaba. Nikamwambia shoga yangu, nakwambia mtu kaniambia 1 2 3. Ananiambia jamani. Unaambiwa ndio uzuri wa watu wazima, wanaga haraka. Hebu unaona angekuwa mtu muuni hapa sha sema maneno yake, awe binti nini, unaona mwanaume mtu mzima alivyo mstaarabu. Nikasema shogangu alikuwa akiniambia, yani ni dalili kabisa huyu inaonekana anakupenda. Yani mwanaume kama huyu anaonekana tu ana maisha yake mazuri, aje hapo apaki gari yake akungoje wewe kwa kitu gani? Kuna biashara gani? Ina maana pengine labda amekupenda shoga yangu. Mambo ya ushosti tena na stori za mashosti to. Sawa. Lakini kweli nakwambia mtoko mtoko, na mimi nikajiandaa. Nimejiandaa zangu, nimevaa zangu tu kawaida, mavazi kulingana na hali yako yani. Yani ndio umetokelezea kulingana na hali yako. Tulikubaliana muda. Sasa pale kwa sababu mimi nimeaga itakuwa na issue, kwa nikawa nimemwambia wapi tunaweza tukaonana, kwa sababu sikuwa na mawasiliano. Anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Leo tunaanza mkasa huu na mimi niko hapa msikilizaji nikiwa naendelea kukujuza mengi zaidi. Batuli anasema nilipomwelekeza atanikuta, mimi alinikuta niko pale mapema. Kweli nikaona gari yake na akanikaribisha, nikakaa, nikaingia na maana kwenye ule usafiri. Akaniambia nimefurahi kukuona. Nikaambia asante. Akaniambia usiogope, nilikuwa nimepata sehemu nzuri tunaweza tukakaa tukaongea. Nikaambia haina shida, haina shida. Akaniambia kuwa na amani, mimi sio mtu mbaya. Nikamwambia kuwa na amani. Sasa hapa mimi nikiwa nimeshapanda usafiri ndio tunaenda, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Rafiki yangu alikuwa ananiambia sio salama wewe unaenda peke yako, bora nikusindikize twende wote. Nikamwambia huyu ni mtu mzima, tukibebana anaweza akapata picha mbaya. Yeye ameniambia anataka kuongea na mimi, anataka kuongea jambo gani mimi mwenyewe sijalijua, na sasa tubebane wote wawili. Sasa unamwamini? Ni kweli sawa anapitaga hapa ni mteja, lakini unamwamini? Mimi nikamwambia rafiki yangu, hebu ngoja nikamsikilize, ila sioni kama ni mtu mbaya. Sasa tukiwa hapa kwenye gari, huyu John akasema, ama sisi tunamuita mbaba. Yaani mimi na shogangu nasema yule mbaba, yule mbaba, kutokana na age aliyokuwa nayo. Akasema nilijua utakuja na rafiki yako. Nikamwambia rafiki gani? Akasema najua mabinti nyinyi mnapenda kushare vitu. Yaani kwamba natoka naenda wapi, mtasindikizana, mnaweza mkaambiana wawili watatu. Nimeshangaa umekuja mwenyewe kwa sababu najua sio rahisi, watu waga wanapenda kubebana na marafiki. Nikasema moyoni, mbona ana experience kama hizi? Anapenda watoto wadogo wadogo nini? Lakini nikanyamaza, nikamwambia watu tunatofautiana. Akasema yani kweli. Tulitoka hapo na moja kwa moja akanipeleka mahali ambako alisema nataka kwenda kuongea, na tunaingia mimi na akili zangu timamu na utashi wangu, naona tu hapa tunaingia hotelini. Kiukweli niko mbona naletwa hapa tena? Na ni mbali sana na kule nyumbani. Akaniambia usiogope, yani kama alinote kitu, usiogope. Hapa ni hoteli, lakini kuko na mazingira rafiki tu, sio lazima uje hapa kulala. Kuna watu wanakuja hapa tu wanapumzika, wanapata chakula na wanaondoka. Na mimi nikamwambia hamna shida, nimepaelewa. Yani nilipofika hivi nimeona ni sehemu wanatoa Huduma tofauti tofauti. Akasema ya. Batuli anasema basi tuliketi mimi pamoja na huyu baba ambaye anaitwa John, na tukaagiza chakula pale. Akaniambia unatumia kilevi? Nikamwambia hapana. Akasema sawa, basi chochote unachopendelea agiza. Nikawa nimeagiza zangu juisi pale, na yeye akawa ameagiza maji, tukawa tumekaa tunapiga story. Akaniambia mimi ni mtu mzima najua nimekupita miaka kadhaa. Niko ndio. Mimi sio mtu wa kuzunguka sana, sio mtu wa kuzunguka sana, na sio mtu wa kupoteza muda pia kwenye mambo yangu. Najua unanijua kama mteja, nimekuwa nikipita pale na kupata mahitaji kutoka kwenye ofisi yenu, nikakuta nimekuzoea. Sio kwamba kwa mazoea ya kuzungumza, ila ni mtu ambaye sasa kila nikipita nakuwa nakuona, na kuna siku kadhaa sikukuona, ilinipa shida sana. Nikawa najiuliza yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Na labda kuna huyo mtu hapo alikupa taarifa, kwa sababu nilishuka siku hiyo nikauliza yule binti yuko wapi, nikaambiwa amesafiri. Kwa hiyo nimekuzoea, japo hujui kama mimi nimekuzoea, ila kwa mazingira hayo. Kwa nini nakwambia haya yote? Nakwambia kwa sababu nimetokea kukupenda, nataka nikuoe. Yaani hakuna kona kona, hakuna mambo unajua, unajua mimi, unajua, unajua, no, yani mimi nakupenda, nataka nikuoe. Sasa si unajua kidada kidada ile unazuga, jamani. Mbona imekuwa surprise hivi? Yaani si nimekuja hapa lakini sikutegemea kama wewe. Mbona yani jamani, ile zuga ile. Akaniambia ya anajua pengine ulikuwa unanitazama namna ambavyo tunakuzoea labda kwa namna nyingine, lakini sina chochote ambacho nahitaji kwako, sio urafiki nahitaji kwamba mimi nataka uwe rafiki au kuna biashara nataka nifanye mimi na wewe, no. Mimi nataka kukuoa. Ni mwanamke ambaye nimekupenda, nataka kukuoa. Mimi nikamuuliza, kwani wewe huna mke? Akasema sina mke. Nikamwambia wewe huna mke? Akanambia kwa nini unahisi na mke? Sina mke. Kuna mwanamke ambaye nimepata naye mtoto. Na mimi nilikuwa nasoma nje kwa muda mrefu sana. Kwa nimerudi huku, sio kwamba sikuwa na mahusiano nimekuwa nayo, lakini alipata changamoto, lakini sijawahi kuoa. Ndio nataka kuoa, nataka nikuoe wewe. Sasa yani hapo unaweza ukaniuliza yani nini? Je, nimempenda? Je, na mimi nimempenda? Unajua ndio ni mwanaume mkubwa kwangu, sio mtu mzima hiyo, yani kwamba tuseme yani unajua kuna ile mtu age go, yani mwanaume yani mzee mzee hivi. Yani yeye inaonekana kama ni mwanaume mkubwa kwa umri wangu mimi, lakini sio kwamba yani mpaka naweza nikasema jamani mwanaume huyu mtu mzima sana, hapana. Ila ni mbaba, yani kwa ukimtazama hivi. Mimi nikamwambia umeniambia kitu cha sikutegemea, yani wewe kuniambia. Mimi sikufahamu kama unavyosema, naamini hata wewe pia unifahamu kiundani zaidi. Najua unaniona tu pale dukani. Nafikiri labda nahitaji time, labda nifikirie hichi kitu umeniambia, kwa sababu yani umeni surprise, kwa hiyo sikuwa nimejipanga kusema, yani sikuwa nimejipanga yani. Akaniambia nakuelewa. Nimekuelewa. Sasa natamani unijue pia, kwa sababu unaweza ukawa na hofu, kwa nini mtu nije moja kwa moja kukueleza hii, labda umeshazoea mtu akwambie hiki, akwambie hiki. Hii neno la kusema na kuoa, unajua limeambatana na uongo kwamba huyu mtu anadanganya. No. Sipendi kumzungusha mtu, nilivyokuona tu nikajua wewe ni mke wangu. So natamani unifahamu, ufahamu napokaa, ufahamu ndugu zangu pia.
Lakini uniambie ukweli, je, una mahusiano? Kuna mtu yuko kwenye maisha yako? Kwa sababu hilo ni jambo la muhimu sana na mimi kulifahamu. Mimi sasa kiukweli na mahusiano, lakini sio serious. Yani niko. Yani nina kampenzi kangu, lakini no mipango, no future, no agenda. Si unanielewa? Kuna mtu una mahusiano na mtu, yani unajua hakuna ndoa, hakuna future yote. Ndio mimi niko kwenye mahusiano na huyo mpenzi wangu, sio msaada, yani yupo tu. Hata mimi waga nasemaga niko naye tu, sijapata tu mtu wa maana huyu, hivyo yani. Kwa hiyo mimi nilichojibu nikamwambia sina. Akaniambia ukweli una uhakika? Nikamwambia sio kwamba sijawahi kuwa naye, nilishawahi kuingia kwenye mahusiano, ila nilipata changamoto mbili tatu, nikaamua tu nitulie kwanza, nitulie kwanza. So niliamua kutulia. Akaniambia basi mimi naamini mimi ni mtu sahihi kwako na nimekuja kwa wakati sahihi, nakupenda. Basi natabasamu tu. Natabasamu tu. Nifanye nini jamani? Ndio nishapendwa. Nishapendwa na nimekuwa nimemzoea mteja na najua hawezi kunipenda mtu kama mimi. Unajua kuna level za maisha za watu unaziona, unajua huyu mtu kwa level yangu, kwa maisha yangu mimi siwezi kupendwa na mtu kama huyu. Lakini ndio hivyo, kuna ukweli ndani yake. Ni kweli huyu mtu hajaoa, yani yuko mwenyewe, anasema ukweli au anaongopa. Hivyo ina maana vitu mimi sijui kwa sasa. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Karibu sana kesho. Msikilizaji, tusoge mbele zaidi tusikie haya. Na mimi niko na kuelezea hatua kwa hatua kwa sababu natamani usikie haya ya mwanzo Batuli anashia nasi. Maana kiko kikubwa Batuli anatamani kutueleza kitakachotutoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Kwa leo rafiki yangu nikushukuru sana. Asante kwa kutenga muda wako kunisikiliza. Hata wewe pia ambao unasikiliza baadaye, unaona nitasikiliza, tafuatilia baadaye YouTube. Nikushukuru pia sana rafiki yangu, unatufuatilia kupitia redio yako. Asante sana. Wewe ni mshirika mzuri na nakushukuru sana. Nikutakia usiku mwema. Asante.